Whatever unaangalia hapa ni ofisi za Ethiopia Airlines huko hivyo CBD, na ni aftermath ya madam fulani amekasirika sana, na kulingana vile anasema before afike place ya kuharibu hizi ofisi hivi, anasema hawa watu wa Ethiopia Airlines walimdefraud, so maybe alilipia ticket hawakumpatia ama alibook ticket ikakuwa tu wewe jua tu alimdefraud. Na hii ndio mara ya pili yenye mimi naona Ethiopia Airlines. Mimi unajua mimi hata sishughulikangi na mambo ya ndege sana. Mimi unless MSL zikose kuwa zinafanya kazi, hiyo ndio tunaweza nisumbua. But sasa unasikia Ethiopia Airlines ati kumbe wamekuanga na mangori hadi last year. Kuna time niliona zile times tulikuwa tunafanya maandamano, Larry Madowo kutoka Mayolo akikuja ama ndiye akitoka Kenya akienda, kuna issue alikuwa nayo na Ethiopia Airlines. Na issue ilikuwa ndege alikuwa anaingia, kuna kamadam kamekaa hapo kenye kalinyang'anywa kiti na kakatoka nje kakafukuzwa mpaka alienda nje akilia. Na reason alifukuzwa ati ni kwa sababu MP minister wa huko hivyo side za Ethiopia mwenye hata hakuwa amebook ticket, yani alikuwa amekaa tu hivi akamedia akasema nataka kufly, akaenda akaona ata inconvenience nani, aka inconvenience yako kadem. Sasa vile Larry alikuja akaya hiyo story, Ethiopia Airlines walikama wakasema ni uongo, na Larry akasema mpaka Ethiopia Airlines wamelipa mabloga wengine wakuja kutroll Larry wakisema ni uongo. Sasa Larry kama bazenga akafanyangaje, akaendanga akatraka kadem sasa kenye kalikuwa kamefanywa mbaya, akampata, wakabonga wakabonga wakabonga, akamwonyesha mpaka maproof, akamwambia mpaka sasa hii kampuni Ethiopia Airlines haijawahi hata ile jaribu ingine. Unaona vile ati mtu anaweza sema ati kama vile Safaricom hata mara nyingine wakitunyorosha, lakini pia wanatuitangadia. So hii kampuni haijawahi hata shughulika na kitu yoyote hata ya kuambia ude mpole, na hivyo ndio vile nini yake ya tiketi ilipoteleleanga na mambo yake ikaisha. So sijui kama hiyo story ilifikanga kwa koti ama ni aje, but swali yangu ni kwani Ethiopia Airlines rada, hii ni mara ya pili wadau bana, mambo yenu yanatokelezea nje. Nasikia ati for all the good reasons ni mambo ingine ya kudefraudiwa. So unajua utapata ndio client abook ticket zenu juu nao ticket zenu ni ati ni cheap. Watu wengi wana booking ticket zenu juu wananga maganji juu ya bei. So mtu anaona badala achukue hapa hivi aende direct, siache achukue hii Ethiopia Airlines kwa sababu ni cheaper. So nyinyi msichukue ati watu kuwachukua ati mna take advantage hivyo. Juu hii bad publicity hivi itaendelea hivi hivi hivi. Kama this year niko sure kuna mtu mwenye angeweza afford ticket yenu, lakini juu ya inconvenience zenu heri hata atafuta 20K ama 30K achukue ticket ya watu wako na akili, si kama nyinyi watu wenye mna defraud wase na mnaharibu. So sijui hapa itaenda aje. So huu madam nikuulize, atapelekwa kwa koti juu ya kuchukua law kwa mikono yake? Well, hakufaa kureact hivi, but sometimes frustrations bana unaweza elewa. Alafu unajua saizi watu wamekasirika mazee. So sijui kama wataenda watamsue, na wakimsue itakuwa ni anawalipa madamage ama zitaenda zita cancel na zile zingine. Hebu mse mwenye ako hapa hivi anajua mambo ya law vizuri vile hii story inaweza enda juu, naweza taka kujua sana vile ending itakuwa, ni nani ndiye atakuwa ameenda hasara kwa hawa watu wawili. Lakini Ethiopia Airlines bana muangalie. So unajua the customer is always right, hata kama ni nyinyi mmekosewa in this case.